Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, tambo zinaendelea kutoka kwa mabondia mbalimbali ambao watapanda ulingoni siku ya Juni 24 mwaka huu pale kwenye ukumbi wa Chinangali Park Dodoma, ambako kutakuwa kuna mapambano kadhaa yatapigwa, na kubwa zaidi pambano ambalo linatazamwa sana ni la bondia Karim Mandonga Mtukazi, yeye ambaye atakuwa anapambana na bondia kutoka nchini Malawi, na huyu si mwingine bali ni Charles Misanjo. Kuelekea kwenye pambano hilo, Karim Mandonga Mtukazi ameweza kutoa ratiba ya utaratibu mzima namna ambavyo anajiandaa, lakini pia ametoa tambo kuelekea kwa mpinzani wake kwamba atakuja kukutana na ngumi mpya ambayo ataitambulisha rasmi na itakuwa inafanya kazi juu yake. Na ngumi hii kama ambavyo aliweza kuitambulisha siku za nyuma, nikukumbushe tu kwamba ngumi hii mpya ambayo inaenda kumpiga Malawi huyu kutoka kwa Karim Mandonga Mtukazi inakwenda kwa jina la Kitimbwi Yaya. Kuelekea kwenye pambano hilo, Karim Mandonga Mtukazi kama kawaida yake amefanya mambo yote matatu ambayo huwa anafanya kuelekea kwenye pambano husika. Jambo la kwanza, kumbadilisha jina yule mpinzani wake anayekutana naye. Jambo la pili, kuweza kutengeneza jina la ngumi ambayo itaenda kumtibu au kwenda kumsambaratisha mpinzani wake kwenye ulingo. Na jambo la tatu, tambo kuelekea kwenye hilo pambano kubwa. Na yeye anasema kwamba ngumi ya Kitimbwi Yaya ni moja kati ya ngumi ambazo zitapigwa kwenye kupima uzito, zitapigwa ulingoni, lakini baada ya pambano kukamilika naye zitapigwa nje ya ulingo, na hii ikiwa inamaanisha kwamba ngumi ya Kitimbwi Yaya ndivyo ambavyo inafanya kazi. Lakini baada ya hapo imetokea surprise kuelekea kwenye pambano hili kubwa. Kutakuwa kuna mbio za marathon ambazo Karim Mandonga Mtukazi naye amepewa nafasi ya kuweza kushiriki mbio hizo, na mbio hizo zimeweza kuandaliwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kutoka pale Dodoma. Kwa hiyo baada ya pambano tarehe 24 atashiriki mazoezi ya kijeshi na ni marathon hiyo ambayo itafanyika tarehe 25. Pambano hilo ni kukumbushe tu kwamba limeandaliwa na kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Mitra Boxing, na pambano husika limeweza kupewa jina la Kivumbi Dodoma mwaka 2023. Na kama kawaida Karim Mandonga Mtukazi ameweza kuitambulisha ngumi ya Kitimbwi Yaya ambayo ataenda kuitumia kwenye pambano hili. Sasa kuelekea kwenye hili pambano, main card ya pambano hili atakuwa ni Laurent Japhet, atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kupepetana ulingoni dhidi ya bondia Israel Kamwamba, bondia huyu kutoka nchini Malawi. Lakini tutashuhudia mkali wa makeke mengi sana Karim Mandonga Mtukazi, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Charles Misanjo, bondia huyu kutoka Malawi pia. Mapambano mengine usiku huo tutamshuhudia Shabani Kaoneka, yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kuzichapa dhidi ya Ramazan Mkwakwate. Wengine ni Stumai Muki, atapanda ulingoni dhidi ya bondia Salmat Tibesigwa. Ibrahim Tamba yatapanda ulingoni dhidi ya bondia William Chedi. Yusuf Metu yatapanda ulingoni dhidi ya Anton Ezekiel. Yona Kayun yatapanda ulingoni dhidi ya bondia Nestor Anton. John Ernest yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Amon Makubi. Wakati huo mkali Laurent Segu, the Central Zone King, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Muhidin Kavinga ambaye mpinzani wake amebadilishwa. Taarifa za awali alikuwa anapanda ulingoni dhidi ya bondia Idris Feluz. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na zimebaki siku chache tu kuelekea kwenye hili pambano kubwa ambalo wengi tunategemea kuona mazuri yakifanyika na mabondia wa Tanzania wakipata nafasi ya kuweza kupigana na mabondia kutoka mataifa mengine, hasa pambano la Laurent Japhet, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia huyu kutoka nchini Malawi. Lakini pia surprise nzuri kutoka kwa Karim Mandonga Mtukazi, yeye atakuwa na kibarua kigumu pia cha kupigana na bondia kutoka taifa la Malawi. Kwa hiyo mambo yako hivyo, lakini hali ya maandalizi ya pambano iko vizuri. Nikiangalia case study ya Laurent Segu, yeye tayari ameshahamishia kambi yake Dar es Salaam kwa ajili ya kujifua kwa uzuri zaidi, na nadhani hii ameifanya haraka kwa sababu ya kubadilishiwa mpinzani wake, na ukizingatia zimebaki siku chache tu kuweza kupanda ulingoni. Je, kwa tambo hizi za Karim Mandonga na mipango yake kuelekea kwenye hili pambano, kwa upande wako unadhani atatoboa?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.